Mahakama Kuu imesitisha mipango ya serikali ya kufunga kambi za wakimbizi za Dadaab na Kakuma kwa siku 30. Agizo hilo linajiri huku serikali ikifokea maelezo ama maelekezo ya shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi. Aidha, mipango ya kuwaondoa wakimbizi nchini ilianza wiki iliyopita. Waziri wa usalama sasa ameitaka UNHCR kuweka bayana mpango wake wa kuacha kuvuta miguu kuhusu suala hilo. Hassan Mugambi na maelezo zaidi.
Agizo la mahakama kusitisha kwa muda shughuli za kufungwa kwa kambi za wakimbizi nchini limetolewa baada ya mwananchi kwa jina Peter Solomon Gichira kuwashtaki mwanasheria mkuu, Wizara ya Usalama na Waziri wa Usalama Fred Matiang'i kuhusu mpango wa kuwafurusha wakimbizi kutoka kambi za Dadaab na Kakuma humu nchini. Mahakama ikisema kuwa suala hilo liwekwe breki kwa siku 30. Kesi hiyo imepangwa kusikizwa tarehe 13 mwezi huu. Awali katika kikao kilichoandaliwa kwenye makao makuu ya Wizara ya Usalama, Waziri Fred Matiang'i aliashiria kutoridhishwa na maelezo yaliyotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi UNHCR, akisema waraka wa UNHCR ulikosa tarehe mahususi za kuondolewa kwa wakimbizi humu nchini. Maelezo haya yanajiri baada ya Waziri Matiang'i kutoa makataa ya siku 14 kwa UNHCR kubuni mpango wa kuondoa wakimbizi wote nchini, la sivyo kuvunjwa kwa kambi hizo mbili zilizo na wakimbizi takriban 500,000. UNHCR ilikubali kuwaondoa wakimbizi na kuwapeleka katika mataifa ya Ethiopia, Sudan Kusini, Marekani na hata Canada. Hata hivyo, serikali haikuridhishwa na kukosekana kwa muda maalum wa kufanya hivyo, hilo likiashiria kuwa shirika hilo linataka Kenya kuendelea kuwahifadhi wakimbizi kwa muda usiojulikana. Kenya imetaja tishio la usalama na kuendelezwa kwa biashara za magendo kama sababu kuu za kutaka kufungwa kwa kambi hizo. Matiang'i akisema kuwa idadi kubwa ya mashambulizi yanayoshuhudiwa humu nchini yanatokana na wahalifu waliofichwa katika kambi za wakimbizi. Pia serikali inadai kuwa wakimbizi wamechangia pakubwa uharibifu wa mazingira katika maeneo yaliyo na kambi hizo. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.